Na katika Antiokia kulitumwa manabii na walimu, na Sauli alikuwa miongoni mwao, na hao waliotumwa ni manabii na walimu. Hiyo ni tosha.
Ndacha, wacha niingilie kati. Naona Waislamu nalalamika. Ngoja wewe ni maiki ya kwako. Huyu aliuliza wapi Paulo ni nabii ili awe mtume, akatoa aya. Ili Paulo awe mtume, kwanza awe nabii, alafu awe mtume. Ndio na akatoa aya akaeleza, akauliza, anaomba wapi aya katika Biblia Paulo? Au sio hivyo mnataka?
Hivi nyinyi mnasikia wapi? Hebu kidogo
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa
Wale mnasikiza na wale mnatazama kwa mtandao, mtanisamehe tu.
Aya, kwanza ningeomba mnaposimamisha walimu, simamisheni angalau mwalimu amehitimu. Sasa nataka unakuja kunisimamishia mtoto. Huyo ni mtoto katika hoja, lakini katika kiumri anaweza kuonekana ni mkubwa, lakini kihoja amuza kama huyo Msomali yako hapo. Huyu hata nashindwa hata nianzie wapi, kwa sababu nikisema nimfunze ama nirudi kwenye ameenda ataumia. Kwanza, pointi ya kwanza, amesema Paulo ni mshirikina. Kwa hivyo kwa sababu Paulo ni mshirikina hawezi kumfuata. Waislamu wote ni washirikina. 12:106 Qur'an. Sasa unakuja kuongelea 12:106.
12 inasema hivi:
Alafu huyu naye ni mwenyekiti tena anakuja kuongelea mada. Anakuja kusema manabii ni wale waliopewa vitabu. Sasa nauliza, Paulo alipewa kitabu gani? Nitatoa kitabu cha Paulo kwenye andiko, aje avunje kwenye andiko kama hatavunja na maneno. Sikilizeni hawa watu, hoja zangu wanavunja na maneno, si andiko. Soma hiyo.
na haya hata petu hapa tunayo, japo tunaufuata Uislamu lakini tunatia ushirikina pia.
Hey. Maliza. Hey. Kumbe lazima ukiwa Muislamu lazima uwe nani?
Mshirikina.
Si ukatae hawa Waislamu wote nao ni washirikina. Alafu akasema ya kwamba Paulo anamkataa kwa sababu maandiko yenye ameandikwa mtume kwa Kiingereza ni apostle. Kwa hivyo anataka nimpe jina kwa Kiingereza. Paulo ni prophet. Sasa ninatoa, maana mimi akiahidi mimi nampa. Hebu nipe 11:27 Matendo ya Mitume katika Kiingereza tuone kama haitwi prophet.
Mwalimu, acha tutumie Kiarabu ambayo inamuita Anbiya.
Ndio. Soma Kiingereza kwanza. Soma Kiingereza kwanza alafu some Kiarabu. Soma Kiingereza kwanza alafu tufuate Kiarabu.
Inasema hivi
Inasemaje?
11:26
Na ukumbuke amesema hao mitume watatu ambao ameshindwa majina yao, amesema walitumwa Antiokia, hakatai. Amesema hao manabii walitumwa Antiokia. Sijui alijuaje walitumwa Antiokia, maana hakusoma popote. Ama tusome akili zako zikuwe kitabu. Wewe unakuja kwa mkutano wa vitabu, unakuja kutupa maneno ya akili yako. Soma hiyo. Ndio.
inasema, in these days came prophets from Jerusalem unto Antiochia.
Hey, the prophet from Jerusalem wakatumwa Antiokia.
Sasa anakata neno prophet.
Prophet, manabii watatu wakatumwa Antiokia. Nitakutolea sasa, nisomee hao manabii walitumwa Antiokia. Wachana Biblia ya Kiarabu kwanza. Nisomee hiyo Matendo ya Mitume, hiyo Matendo ya Mitume 11 anzia 22.
11:22 inasema hivi, katika 11:22 kitabu ni cha Matendo ya Mitume inasema hivi,
Hey, inasemaje? Inasemaje? Hey.
habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba
Hey. Ndio. Ndio. Maliza. Walimtuma Barnaba kwanza.
aende hata Antiokia.
Kwa hivyo prophet wa kwanza kwenda Antiokia Anaitwa Barnaba, ni prophet.
Naye alipokwisha kufika Antiokia na kuona neema ya Mungu, akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani.
Alipofika Antiokia, ndiyo maliza, twende. Maliza.
Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana.
Maliza.
Kisha akatoka akaenda Tarso, akamtafuta Sauli.
Na Sauli ni nani?
Paulo,
Sauli ni nani? Kwa hivyo mitume wawili waliotumwa Antiokia, wa kwanza anaitwaje?
Barnaba, Paulo, prophet.
Wa pili, wote ni Alafu naona mtu ananiamshia mtoto hapa hata anakuja kujadili na mimi. Sasa anasema ati hataki akina Ibn Kathiri waongee. Sasa wewe na Ibn Kathiri nani msomi? One, yaani Waislamu nawauliza hivi, kama nyinyi wa kweli na hamna upendeleo, huyu ni mtu akuja kumdhalilisha msomi kama Ibn Kathiri huyu?
Hajawahi andika hata gazeti, hajawahi andika hata gazeti.
Hata gazeti hana yake, hata karatasi hana. Sasa naomba unipe baruani 36:13, soma fafanuzi yake. Yamekubali mji ni Antiokia, hajasoma mahali, ni hadithi anasikiaga huko mitaani.
36:13
Nisomee pale chini kabisa commentary.
inasema hivi katika 36:13 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio
Baadhi ya wafasiri
baadhi ya wafasiri wa Kiislamu wanasemaje?
wanasema mji huu ni Antiokia.
Mji huo, kumbe huo mji ulitumwa manabii watatu. Mji mwenyewe unaitwaje?
Antiokia
Sasa nipe Ibn Kathir anasema ni akina nani?
inasema hivi, tafsiri ya Ibn Kathir
Ndio anasema hao mitume kwa majina ni akina nani?
inasema awaluhu Barnaba, mmoja wao alikuwa Barnaba, wa Yohana na Yohana, wa ismu thalith, na mtume wa tatu Paulus.
Wa kwanza alikuwa Barnaba, ndio maliza. Atanaitwaje?
Paulus
Kumbe Ibn Kathiri anakubali mitume waliotumwa. Paulo alikuwa da na walikuwa prophet ama hawakuwa prophet?
alikuwa ndani, walikuwa prophet. Na anamalizia kusema innahu madinatul Antiokia, katika mji wa Antiokia.
Hata walitumwa wapi? Kumbe wafasiri wa Qur'ani wanakubali mji ni nani na manabii Paulo alikuwa da.
Antiokia alikuwa ndani.
Alafu anakuja kuniamshia huyu Mturukana huyu
Hiyo si matusi.
hapo, kwani si Mturukana? Msomaji, nipe kwa Kiarabu sasa.
Mwalimu
Kiarabu, kwa Biblia ya Kiarabu 11:27.
11:27
Nikuja kwa huyu mwenyekiti wao, wewe umekuwa mzee, waachie hawa watu na microphone. Wewe wezani? Mimi nakuhakikishia wewe, nikichukua na wewe wiki moja, ndugu yangu utakuwa umepata patashika suruali kushanika. Soma hiyo.
wa fi tilka ayami, na katika siku hizo, na hadara anbiyai,
Ndio. Ati nani?
wanasema wa fi tilka ayami, na katika siku hizo, na hadara anbiyai, mitume
Kumbe ni manabii walifanyaje?
walikusanyika.
Sasa niulize sasa, kitabu ya Paulo, maana Waislamu wanaamini lazima nabii awe na kitabu. Ninatoa, nipe Minhaji Muslim, hadithi za hii ya Mtume Muhammad, ukurasa wa 42. Mimi ninawaambia nyinyi Waislamu haramu, hapa hakuna Waislamu wa kweli, islii hao wote haramu hao. Na ndio nikasema hakuna na Muislamu anafaa kusema Paulo si mtume, maana wale maulama na wasomi wanakubali. Sasa nyinyi ni nani mkuja kusema Paulo si mtume? Wakati wote wa tafsiri wa Qur'an wanakubali mji ni Antiokia, Paulo yuko ndani, alafu nasimama hapa mnakataa. Sasa tuwaeleweje? Qur'ani ile 157 150 imesema wale wanapiga Paulo ama wanabagua manabii ni makafiri. Sasa nyinyi mtatokaje katika ukafiri kama hamko ndani? Soma hiyo.
Inasema Muislamu anaviamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah
Ndio. Hey. Muislamu wa kweli lazima aamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah.
na
Atena nani?
nyaraka,
Kumbe mtume Mungu wa Waislamu aliteremsha nini?
vitabu, nyaraka.
Na akateremsha nini? Sasa mimi nauliza Paulo, wewe Paulo ulipewa nyaraka, kuna mtu anakushuhudia. Nipe Petero wa pili 3:15.
Petero wa pili 3:15.
Tena Paulo ni daktari, mtaweza Nyinyi na hata mjasoma.
Petero wa pili 3:15 inasema hivi: muwe tayari siku nanyi wesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyowaandikia katika nyaraka zake,
Hey, inasema changamka ndege zaisha kuwa kama na alivyo kwa hekima aliyopewa
katika hekima aliyopewa katika nyaraka zake.
katika. Kumbe Paulo alipewa nini?
Nyaraka,
Na mitume wa Waislamu wengine walipewa nini?
nyaraka, nyaraka, nyaraka.
Wengine walipewa nani? Na Paulo alipewa nini? Sasa njooni muniambie ni mtume wenu mwingine ambaye alipewa nyaraka na munipe na andiko, si maneno umecheza kwa mdomo, maandiko hamna. Unasikia wewe?
Unanishambulia tu na mimi mwenyekiti. Inna hadha la fi sufi lula sufi Ibrahima wa Musa. Jamani, ananishambulia tu. Huyu ni mwanafunzi wangu, juzi akija hapa tukimpa maandiko. He's not of my standard. Mimi ni mtu niko cheo kingine, ndio naona naacha vijana wapambane na kijana mwenzake. Huyu juzi huyu akiwa na duka Kisumu ananua hapa, tunakuja tunampa maandiko. Leo ananiambia nikiacha wewe uwezani na mimi bana, mimi profesa bana, chaso la mzima. Wewe Ndacha vipi wewe? Aya, siongezi kitu. Naona unanishambulia tu na mimi niko na mimi sitaki kukushambulia. Niko hapa hapa. Haya, mwalimu wangu Anwar Abdi Mahmud, uwanja ni wako, dakika 10. Ukisimama ndo natia. Na ndugu zangu nahimiza tu amani. Tunaenda kwa uchaguzi Jumanne. Kwa hivyo piga kura, nenda nyumbani. Usilete fujo, usipambane na nini. Serikali huwezi pambana nayo. Piga tu kura. Mwanasiasa ambaye anataka kulinda kura yake atawaandika watu, watalinda. Kwa hivyo tudumisheni tu amani. Yule kila mwenye anasikia ujumbe. Sasa hivi ni muhimu sana kuzungumzia amani.
Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir! Waislamu, takbir! Huyu kijana aliyetoka hapa, mimi nilikuwa nasubiri atoe andiko kwamba Paulo ni miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu, lakini hakutoa. Alichofanya, tulimshikisha penalti kwa mtoto mchanga, akashikika, akawa anasema huyu mtoto mchanga kwa nini mulituletea? Akawa analalamika kwa sisi kumletea mtoto. Wewe Bwana Ndacha, wewe sio kaliba yetu tujadiliana na wewe. Wewe unafaa kufundishwa na watoto kama alivyosema Yesu. Yesu wewe, tulipomtuma huyu mtoto, wewe unasemaje? Mathayo 11:25. Kwanza nafungia hiyo chapter ya yeye kudharau watoto tunawaleta katika mihadhara.
11.
Soma kwanza hiyo.
Ndio hiyo, ache dharau. 11:25 inasema hivi: Wakati ule Yesu akajibu akasema,
Sikiliza Yesu anasemaje? Yesu ndo anajibu kuhusu huyu mtoto tuliyemleta. Anasemaje?
nakushukuru
Anasema Yesu, nakushukuru Baba Mungu,
Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya
Mungu wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya kuwa Paulo si mtume wa Mungu
uliwaficha wenye hekima
uliwaficha wenye hekima na watu wenye akili.
na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Kina nani? Kumbe wewe mtoto mchanga na elimu kubwa kuliko wewe. Sasa wewe mtu mzima una elimu, sasa unakataa mtoto na mtoto ana elimu kuliko wewe. Watu hapa hatuangalii ukubwa wa mwili, tunaangalia ukubwa wa elimu, hatuangalii ukubwa wa mwili. Kama ingekuwa tunaangalia ukubwa wa mwili, yule Awori yule anaitwa nani yule Prophet Awori yule angekuwa ni mtume wa Mungu kama anavyodai. Tukiangalia zinga la mtu anadai yeye ni mtume wa Mungu. Pili, Ndacha, kuna habari hujaelewa. Ulituuliza sisi Waislamu hii orodha ya mitume na manabii ambayo haikutajwa majina yao hawa mitume na manabii. Je, Paulo yuko ndani? Ukakisia kwamba Paulo ametajwa. Mimi nauliza Qur'ani, Qur'ani tubainishie wale mitume ambao hawakutajwa ndani ya Qur'ani, Paulo yuko ndani? Sura ya 4 aya 168, soma hiyo.
468.
Mimi naanzia hapo ndo nije kwa hoja zake.
Haya,
468, 464.
inasema hivi 464, na tuliwapelekea wahai mitume tuliokuhadithia habari zao zamani, na mitume ambao hatukukuhadithia habari zao.
Umefika? Enda kwa ufafanuzi.
Ufafanuzi unasema hivi,
Sasa ndo tunaangalia majina ya hao mitume.
Yuko?
Inasema, inaonyesha kuwa,
Naam. Sikilizeni, inaonyesha ya kwamba
kuna chungu ya mitume
kuna mitume wengi tu ambao
ambao hayakutajwa majina yao katika Qur'ani.
majina yao hayakutajwa ndani ya Qur'ani.
Basi zile hadithi zinazotaja idadi ya mitume wakubwa
Basi zile hadithi zinazotaja idadi ya mitume wakubwa na wadogo, ukiona kuna mtume ati mkubwa na mwingine mdogo, si sahihi, si sahihi.
na wadogo si sahihi.
Kwa hivyo katika Mungu hakuna mtume mdogo wala mkubwa. Ukimpata mtume anasema yeye ni mdogo, utajua huyo hayuko katika orodha ya mitume wa Mungu. Mitume wote wako the same. Sasa nauliza Paulo, uko katika orodha ya mitume wadogo ndio uwe si mtume wa Mungu, au hauko ndo tujue wewe ni mtume wa Mungu? Paulo anasema hayuko katika orodha ya mitume wa Mungu. Wapi? Wakorintho wa kwanza 12:7.
Haya, Korintho wa kwanza 11:7 12:7
12:7. Sikiliza sasa Paulo, kwa Mungu mitume ni the same, hakuna mdogo wala mkubwa. Sasa ukiona mahali anatajwa mtume mdogo au mkubwa, hiyo sio sahihi.
inasema, lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana.
Lakini
Maana mtu mmoja, wa Korintho wa kwanza 12:7.
kitabu gani unasoma mwalimu? Wa pili
Haya, wa pili 12:7
15:7
15
9, hebu soma 15:9.
15:9 itakuwa ya kwanza.
15:9 wa Korintho wa kwanza. Naam, ndio nimepata sasa.
Inasema hivi, maana mimi ni mdogo katika mitume,
Sawa. Maana Paulo anasema mimi ni mdogo katika mitume. Hiyo kusema yeye ni mdogo, basi ameshakosekana katika orodha ya mitume. Endelea. Kufanyaje?
nisiyestahili kuitwa mtume.
Kumbe haistahili kuitwa nani?
Mtume.
Mtume. Kwa hivyo wewe Ndacha, kuanzia leo ukome kumuita Paulo ni mtume. Kisha hao wenye kupiga mziki, hebu kidogo hiyo mziki mtulize kidogo. Hapa kuna mkutano wa dini. Hebu tulizeni hiyo miziki, mkitaka tuwaombee kura. Hebu hiyo miziki mtulize hiyo, hizo ngoma mtulize. Ni akhiru zaman, siku hizi inapigwa mziki mpaka barabarani. Bala hata ikiadhiniwa watu hupiga mziki. Kwanza tushafuta Paulo si mtume wa Mungu na hayuko katika orodha ya mitume wa Mungu. Sasa kama si mtume wa Mungu ni mtume wa nani? Wakorintho wa pili 12:7.
Haya,
12:7 sasa ndio imeingia.
inasema hivi, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
Paulo huyo, makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi
kwa wingi wa mafunuo hayo,
kwa wingi wa ufunuo niliyopewa mimi Paulo.
nalipewa mwiba katika mwili,
Anasema amepewa mwiba katika mwili ili awe nani?
mjumbe wa Shetani.
Wa shetani. Unaona sasa, Paulo anasema na ananadi waziwazi yeye ni mjumbe wa Ibilisi kabisa, wazi kabisa katika maandiko. Bwana Ndacha, sijui kama unanisikia, hebu watumie message hao waliokutuma, waambie andiko ishatoka, Paulo wetu ashakuwa mjumbe wa shetani. Kisha kuna habari mbili tatu aliongea hapa. Moja katika habari alizoziongea akasema Paulo alipewa nyaraka. Kupewa nyaraka siyo hoja ya kuthibitisha kwamba Paulo ni mtume wa Mungu. Sawa, ameandika nyaraka. Paulo ameandika nyaraka. Hizo nyaraka alizoziandika, je, ni za kumsifu Mungu au ni za kufanyaje? Hebu nisomee Nyakati wa Pili 32:17.
Haya, Nyakati wa pili.
32:17 inatosha hiyo.
Haya, Nyakati wa pili 32:17.
17.
Haya, inasema hivi,
Kisha nina dakika tatu ya kuuliza swali. Soma hiyo.
inasema hivi, tena akaandika waraka
Tena huyu Paulo akaandika waraka
kumtukana Bwana, Bwana, Bwana
kumtukana nani? Kumtukana nani? Ni tusi gani alimtukana Paulo Mungu kwa kuandika waraka?
wa Israeli
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 1:25.
wako
Tushaambiwa huyo aliandika nyaraka ambaye ni Paulo, nyaraka zake ameziandika kwa ajili ya kumtukana nani?
Mungu,
Mungu. Ni tusi gani Paulo alimtukana Mungu? Sikiliza hiyo.
kwa sababu
Paulo anaandika sasa kwa ile nyaraka zake, anasema kwa sababu nani?
upumbavu, upumbavu Wa Mungu, upumbavu wa Mungu
Nini? Anamuita Mungu mpumbavu. Endelea.
una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu dhaifu.
Endelea. Tena anamuita Mungu nani? Dhaifu. Anamtukana Mungu. Paulo anasema Mungu ni mpumbavu tena ni dhaifu, anamtukana Mungu. Sasa hizo ni nyaraka za Mungu hizo. Paulo kweli alikuwa na nyaraka lakini za kumtukana Mungu. Hatuna tatizo nazo. Wala hakuna mtume wa Mungu aliyepewa nyaraka za kumtukana Mungu, hakuna. Waislamu iko mitume wa Mungu hawamtukani Mungu, wanamsifu Mungu. Sasa Paulo kwa hoja hiyo tayari ni mtume wa Ibilisi. Hebu nisomee hii neno Paulo maana yake ni nini? African Bible ifike juu ya meza.
Haya, lete African Bible juu ya meza, naomba hapa tafadhali.
African Bible.
Chukulie pale African Bible.
Iko hapa. Hebu toa Ndacha African Bible. Toa African Bible hapo. Tuangalie kwanza neno Sauli. Wewe uko nayo, jana ulikuwa nayo. Toa hapo ndani iko. Hebu nisomee kitabu cha Yehova.
Yehova, hata nataka kukumbusha kwa nimekuaje,
Isome ukurasa wa 120.
maana ipenda hii kitabu kweli.
Hebu soma ukurasa 119 kwanza.
Kitabu ambayo kiigusa.
Akasema kitabu yoyote hata kama ni Pasta Mkorofi ije andiko Paulo si mtume wa Mungu. Sasa hatukuletei Pasta Mkorofi, tunakuletea kitabu cha Yehova.
Haya.
Kitabu cha Yehova kinasemaje? Ukurasa wa 119.
119
Nimekuwekea kalamu kidogo alama hapo NB.
inasema imeandikwa na mtumishi Steven na Pastor Elia anasema hivi, wasomi, Paulo si mtume wa Mungu, si mtume wa Mungu, bali ni mjumbe sugu wa Ibilisi.
NB Anasemaje? Paulo si nani? Endelea. Bali mjumbe
Sugu, sugu wa Ibilisi.
wa nani? Kumbe Paulo ni mjumbe sugu wa Ibilisi. Wewe unakuja kutufanyia ni mtume wa Mungu. Enda ukurasa 120.
120 nasema ya hivi, Paulo yule jamaa wa kutoka Tarso si mtume wa Mungu, si mtume wa Mungu, wala hakuwa nabii wa Mungu, hakuwa nabii wa Mungu, nabii wa.
Paulo si mtume wa nani? Wala hakuwa nani? Hakuwa nani? Nabii wa Mungu. Basi sasa nachukua dakika zangu tatu kuuliza swali straight ili tusipoteze muda. Dakika yangu 10 kata, anza sasa tatu. Ndacha ni muda wangu wa kuuliza swali kwa kuwa mlianza mada. Mwenyekiti, nataka uwe shahidi. Huyu bwana akijibu hii swali, hii simu namwekea hapa achukue kabisa. Waislamu na nyinyi mkuwe mashahidi. Sawa eh? Mkuwe nani? Mashahidi. Hii picha italetwa leo musaa, italetwa mbele ya Mungu. Sisi tunaweka challenge. Hii challenge inayoiweka, akijibu achukue nini? Hii simu, kisha nampa viatu. Waislamu tuko pamoja? Wakristo mnasikia? Wakristo mnasikia? Mnasikia? Hii swali nitakayouliza, Ndacha akijibu achukue simu na viatu nampa, na akitaka chaja namuongezea. Si tuko katika haki. Tukiwa katika haki tunajiamini na natoa hoja. Mimi nauliza Mungu wa Biblia, Mungu wewe, ili mtu awe mjumbe wako, awe mtumishi wako, kwanza unampa cheo gani? Amosi 3:7.
Haya, Amos 3:7.
Amosi 3:7. Sikiliza Ndacha swali yangu hii. Wewe kama ni mwanaume jibu hii swali, na swali yangu inatoka katika Amosi 3:7.
Haya,
Ili mtu awe mjumbe wa Mungu, awe mtume wa Mungu, mwanzo Mungu anafanyaje? 3:7 Amosi.
3:7 Amosi. Hakika
Sikilizeni, hii ni Mungu anaongea, anasemaje?
hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
Hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote kuwafunulia
bila kuwafunulia watumishi wake
pole pole, kuwafunulia watumishi wake
watumishi manabii siri yake.
manabii siri yake. Mungu hafanyi neno lolote, anamfunulia mtumishi wake ambaye ni mtume nabii siri yake. Kwa hivyo Mungu kwanza anaongea na nabii, ndo nabii anapanda daraja, anakuwa nani? Mtume. Swali yangu very simple, wapi aya ndani ya Biblia Paulo ameitwa nabii wa Mungu ndo awe mtume? Qur'ani 19:51 maelezo. Abasi ya Qur'ani 51 19:51.
Aya 19:51. Kitabu gani? Qurani.
Qurani
A'udhu billahi minashaitani rajim.
19:51.
Inasema hivi, namtaje Musa katika kitabu hiki.
Enda maelezo.
Inasema hivi, Rasul
Rasul, sikilizeni, Rasul ambaye ni mtume,
maana yake ni mjumbe,
ni mjumbe wa Mungu. Endelea.
na nabii
Sikilizeni, nabii.
maana yake ni mwenye kutoa habari za siri kutokana na Mwenyezi Mungu.
Nabii ni mtu anayetoa habari za siri kutokana kwa Mungu. Endelea.
Kwa hivyo kila rasul
Kwa hivyo kila rasul, kila mtume lazima awe ni nani?
lazima awe ni nabii, ni nabii, ni nabii.
Lazima awe ni nani? Wapi aya ndani ya Biblia kuanzia Genesis mwanzo mpaka Revelation ambayo ni Ufunuo, Paulo Mungu anasema ni nabii, hata sio wa Mungu. Basi Paulo ni nabii. Nataka muelewe, mwenyekiti, mnaelewa? Nataka Paulo ni nani? Paulo ni nabii, ndo baadaye awe rasul. Leta haya, Paulo ni nabii.
Haya, umechukua dakika 3 na sekendi 20. Haya, mimi sitaki kuongeza kitu, sitaki kupunguza. Mwalimu Ndacha, dakika 5.
Kwanza kitu cha kwanza, mimi niko na simu mbili na sihitaji simu ya mtu tena. Mwenye ananiambia ati ananipa kiatu, yeye mwenyewe ana. Wewe unaona ako na kiatu? Unajua kwa msikiti wameandika uingie na ujihadhari na wezi wa viatu. Sasa angalia kama kuna watu wana viatu hapa, si ni masadu, ni huyu tu. Sasa sikia, mimi nilikuwa nimetoa kwanza hiyo swali hangeuliza kama alikuwa msikivu. Nimetoa hoja ya msingi ya kwamba Paulo ni nabii. Nilisoma andiko gani? Nilisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 11:27. Hebu soma.
11:27, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Hey. Ndio.
Biblia inasema hivi,
Hey.
11:27 inasema hivi, siku hizo hizo
Hey. Siku hizo hizo manabii,
manabii waliteremka kutoka Yerusalemu
hao manabii waliteremka kutoka Jerusalem hata wapi?
hata Antiokia. Antiokia,
Kwa hivyo kuna manabii walienda wapi?
Antiokia.
Sawa eh?
Ndiyo.
Aya, soma mstari wa 26 tuone.
26 inasema hivi, hata alipokwisha kumwona na kumleta Antiokia, ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi.
Hey. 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 Ndio. Hey. Soma juu 24.
24, maana alikuwa mtu mwema.
Hey. 22.
22 inasema hivi, habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia.
Ndio. Ehe. Maliza. Hey. Walituma Barnaba kwanza. Enda kwenye pointi.
Inasema hivi, kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndio. Hey. Kumbe nabii wa kwanza ni Barnaba na nabii wa pili ni nani?
Ndiyo, Sauli nabii unampea kashi.
Kwa hivyo Paulo ni andiko nimetoa sijatoa? Nimemtoa andiko Paulo ni nabii. Sawa eh?
Acha tuchukue hii simu, tunaweza saidia mtu.
Wasimu yake. Mpe simu yake sasa tutaki. Nipe Tito 1:1.
Tito 1:1
Alafu anasoma vitabu vya Paulo vibaya. Unajua ukiwa mwalimu ambaye umehitimu, soma andiko na uliseme vile liko. Sasa unasoma andiko unabadilisha. Soma hiyo.
inasema Paulo mtumwa wa Mungu na mtume ndiyo wa Mungu.
Hey, ndio. Mtume wa nani? Mtume wa Mungu, sawa eh? Mtume wa nani? Basi ndio nimemaliza. Sasa nirudi katika maandiko aliyotoa akayatumia vibaya. Amesema Paulo ni nabii wa shetani. Amesoma andiko gani? Wakorintho wa pili 12:7.
12:7
Tena alikuwa anataka kusoma ili andiko Paulo ni mdogo katika mitume, akasahau. Anakumbushwa na hawa wanafunzi. Sasa utasema ni mwalimu na hata andiko na ameandika kwa karatasi tena nasahau. Na sijui aliandikiwa. Soma hiyo.
inasema hivi katika 12:7, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa ufunuo wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani,
Ndio. Ehe. Kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili ili Katika mwili mjumbe wa shetani ili afanyeje?
Asijivune.
Apige. So soma andiko vizuri.
Inasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi wa mafunuo hayo, nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige,
Ndiyo. Ehe. Maliza. Katika ili. Sasa Paulo alipewa mwiba, mjumbe wa shetani, ili afanyeje?
ampige.
Ni Paulo mwenyewe mjumbe wa shetani ama ni mwiba?
Mwiba ndiyo mjumbe wa shetani,
Na yeye amesoma akasema Paulo ndiye mjumbe wa nani?
wa shetani.
Inna lillahi.
Wa inna ilaihi rajiun.
Hawa ndio mnaita walimu. Tena akasoma andiko lingine katika Nyakati wa Pili 32 mstari wa 17 akasema aliandika waraka ili amtukane Mungu, akaweka Paulo hapo, anzia 15 Nyakati wa Pili
12 32:15. Basi sasa asiwadanganye Hezekia, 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 Paulo, Hezekia.
Ndio asiwadanganye nani? Si Paulo, si Paulo. Yeye akaweka nani? Na hapo ni nani? Hawa ndio walimu. Na mnangojea tusilimu, tutazilimu hivi? Unatumia pea maandiko haki yake. Jibu nimekupa kwa mwenyekiti.
Iko kitu nataka kusema.
Wala asikae. Mimi nafikiri hata nakuongezea simu ya pili hapa. Hebu nisomee Mathayo 21:11. Hebu mwalimu mpatie kwanza.
Sasa anatumia muda wa nani?
Dakika zangu, dakika zangu.
Kwa sababu ngoja, dakika zako gani?
Ni muda wangu, ni muda wangu, ngoja, ni muda wangu.
Kidogo. Muda, sikiliza, utaratibu ni hii. Ukigojea mwenyekiti, ngoja kidogo. Wacha kuchemka.
Muda wangu. Dakika zangu tano.
Unachemka nini? Sasa dakika zako za nini?
Tano.
Za nini? Za nini? Hakuna kuridhika, peana maiki. Wacha kuchemka ndugu yangu, peana maiki.
Hebu subiri. Hebu Ndacha, hebu mpatie wewe.
Usiharibu mkutano.
Mpatie wewe. Mpatie wewe mic.
Usiharibu mkutano. Pea mwenyekiti.
Sasa si wake mic, mbona unaumwa?
Ngoja kidogo, mimi sina shida. Ukitaka kupewa muda ulize swali lingine, pewa.
Wacha. Sawa. Utarudi ya dakika 5. Mkristo ndo anauliza swali. Mkristo anauliza, utarudi dakika 5. Waislamu, naomba hapa msonge nyuma. Hapa tusongeni nyuma kabisa, turudi nyuma mpaka kwa hiyo gari. Jamani, tunataka kuona. Ndugu zangu, tusipoteze muda, naomba hapa mrudi nyuma, mrudi nyuma kabisa. Turudi nyuma kabisa. Mimi nafikiri ni speaker tunasikiza, tunaona kule na tunaona huku. Narudi, naomba mrudi nyuma. Hawa Waislamu mko hapa. Jamani, Waislamu ni mtu 75. Naomba tu mrudi nyuma. Hawa Waislamu mko hapa, rudini nyuma kabisa. Turudi nyuma kabisa. Turudi nyuma. Turudi nyuma jamani. Wewe ndio unauliza ama ni huko?
Mimi naomba nitumie dakika 3 kujenga swali. Na swali yangu si ya kijaja. Mimi naomba nijibiwe kama liko na jibu. Na kama hakuna, sema hakuna, bado nijibu. Kwanza nipe 40:78 Qur'an. 40:78 Qur'an.
Inasema hivi, 40:78 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio. Na mimi naomba jibu langu litoke kwenye Qur'ani. Kwenye Qur'ani nataka jibu yangu itoke hapo. Maana nitajenga swali yangu ndani ya Qur'ani. Soma andiko.
Na kwa yakini tuliwatuma mitume kabla yako, wengine katika hao tumekusumulia majina yao na habari zao, na wengine hatukukusumulia na hatukuwa na, inasema na wengine hatukukusumulia na hatukuwa, inasema na wengine hatukukusumulia na hawakuwa.
Ndio. Ehe. Ndio. Na ehe. Hey. Ndio. Hatukuwapa habari zao. Inatosha. Manabii wengine Waislamu wanawajua na manabii wengine Waislamu hawawajui. Sikia. Sasa naomba unipe 36:13 Qur'an.
36
Nastaki hey. Kama unajibu toe. Mimi sikupi simu ati nikupe matisho matisho hapa. Tunaniongezea simu. Mimi niko na siku mbili unaniongezea ingine nipeleke wapi?
36:13 kitabu ni cha Qur'ani.
Pea wale hawana.
Na wapigia mfano wa wakazi wa mji mmoja hivi, wajumbe wa dini walipowajia, tulipowapelekea wajumbe wawili wakawakadhibisha, basi tukawazidishia nguvu kwa mjumbe wa tatu.
Ndio. Hey. Ehe. Twende. Hey. Ndio. Na kuna wajumbe walitumwa katika mji fulani. Walitumwa wawili wakakataliwa, wakaongezewa watatu. Mimi naomba kama unajua Kama haujui sema sijui. Mji huo unaitwaje? Hata kwa gazeti nitakubali utoe. Huo mji unaitwaje? Na hao manabii waliotumwa majina yao ni akina nani? Ukinipa majina ya hao manabii na la Paulo liwe haliko, leo nina silimu. Leo na silimu.
Siongezi kitu. Mwalimu Anwar, dakika 5 nakurudisha wewe kabisa, alafu na malalamishi yako dakika 5.
Mimi kabla niende katika hizi dakika 5 zangu tu, hebu nisomee Mathayo 21:12 kwa sababu bwana hajajibu swali yangu, na si halali wala si uadilifu. Swali la kwanza haijajibiwa, tuende kwa swali la pili. 21:11. Sikilize hiyo.
Ndio anarukaruka, hataki kabisa.
Anarukaruka. Namba dakika moja nijibu.
21:11.
Inasemaje?
Makutano akasema, huyu ni yule nabii Yesu.
Wakasemaje? Huyu nani? Tulia. Huyu ni yule nabii Yesu. Andiko tu, huyu ni yule Paulo.
Huyu ni nabii Yesu. Sasa nataka ngoja kidogo. Sasa nataka nimpe andiko. Huyu ni nabii Paulo. Si ndivyo nataka? 13:1 Matendo ya Mitume. Ona huyu mtu. Soma hapo Matendo ya Mitume 13:1. 13:1. Leta microphone huku bwana. Wewe ni kama mtu anaenda kwa polisi anauliza kama kuna tear gas. Ona huyu mtu ati sasa ameuliza swali ya kulipa simu. Mimi nakupa huyu ni nabii Paulo. Na nikuongezea wengine.
Hiyo hajawahi sikia.
Nabii na walimu nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nije na Lukio Kirene na Mania aliyekuwa ndugu wa konya wa mfalme Herodi na
Maliza. Kulikuwa na manabii na walimu. Ndio. Wa kwanza Barnaba. Ehe. Ndio. Ehe. Maliza. Maliza. Na.
Sauli.
Kumbe kulikuwa na manabii na mwingine anaitwaje?
Sauli.
Kwa hivyo Paulo ni Namba sijampa.
Nabii. Cash.
Endelea kupiga
Tena nini? Simu zinaenda.
Baba, rudia andiko, rudia.
Simu zinaenda.
Hebu mwalimu Abasi, mpeleke microphone Abasi. Andiko haijasema Paulo ni nabii. Andiko haijasema Paulo ni nabii. Rudia andiko kisha nakurudisha hapa. Rudia andiko 13:1 Matendo ya Mitume.
Aache ujanja.
Anatumia ujanja. Matendo ya Mitume 13:1.
Haya.
Itoke tu andiko Paulo ni nabii.
Kiama chako
Rudia hiyo 13:1.
Kiama chako kimeamka leo.
Rudia hiyo Moja inasemaje?
13:1. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwamo palikuwa na manabii na walimu.
Tulieni, kisha Manabii koma na walimu. Sasa leta andiko Paulo nabii. Short and clear, 1 minute.
Hebu huyu mtu ngoja kidogo kidogo tutulie. Msomaji. Leta microphone hapa. Leta microphone. Kwanza amesema hivi. Amesema katika ule mji walitumwa manabii na walimu, si ndio? Haya, sasa kuja hapa. 2:7 Timotheo wa kwanza. 2 moja, mimi nitaweka Wale manabii walikuwa manabii na walimu, na Sauli alikuwa Dani, na Sauli ndiye Paulo.
2:7.
Kwa hiyo walikuwa manabii na walikuwa walimu. Sasa lazima nitoe andiko, Paulo ni nabii na ni mwalimu.
Inasema hivi 2:7 Timotheo wa kwanza.
2:7 Timotheo wa kwanza. Maliza.
Nami kwa ajili ya huo naliwekwa mhubiri na mtume.
Nani kwa ajili ya huyo naliwekwa niwe mhubiri Na mtume.
Nasema kweli, sisemi uongo.
Nasema kweli, Ndio.
Mwalimu wa mataifa, Wa mataifa.
Mwalimu wa nani? Kwa hivyo Paulo ni nabii na ni mwalimu.
Na ni mwalimu.
Na Antiokia kulitumwa nani?
Dawa imefika.
Hiyo
Dawa imeingia.
Kidogo.
Dawa imeingia.
Andiko linasema Paulo, sikiliza, Paulo ni mtume na ni mwalimu. Na katika Antiokia, sikiliza, na katika Antiokia kulitumwa manabii na walimu, na Sauli alikuwa miongoni mwao, na hao waliotumwa ni manabii na walimu. Hiyo ni tosha.
Ndacha, wacha niingilie kati. Naona Waislamu nalalamika. Ngoja wewe ni maiki ya kwako. Huyu aliuliza wapi Paulo ni nabii ili awe mtume, akatoa aya. Ili Paulo awe mtume kwanza awe nabii, alafu Awe mtume ndo na akatoa aya akaeleza, akauliza, anaomba wapi aya katika Biblia Paulo, au sio hivyo mnataka?
Hivi nyinyi mnasikia wapi? Hebu kidogo sikiliza. Sikiliza, mimi nawajua nyinyi ni mashabiki, hata hamsikilizi. Sikilizeni hoja, msikuwe mashabiki. Mimi nawajua, hata mwezi kunitisha na ushabiki wenu. Mimi ile kitu najua ni mtu ambaye anasikiliza hoja. Hoja, hoja nani? Ngoja, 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 ngoja kidogo. Hey.
Hapa jamani, hatutishani. Hao Waislamu wanafurahia ndo wanafurahia, hakuna kutishwa mtu hapa, ni mamani. Wakristo wakifurahia wanapiga makofi, hatujasema wanatisha hapa.
Lakini naye sikiliza, sikiliza, sikiliza dada. Hata kama wanafurahia si wakati niko na microphone. Unaona eh? Si hata kwamba sema oh naongea. Sikiliza. Mada iko hapa, sikia. Mada iko hapa. Paulo ni nabii. Sawa eh? Kidogo tu, kidogo tu. Mimi natoa maandiko mawili, hata simpi moja. Ninatoa mawili. Kwanza msomaji,
Mwalimu
naomba unisomee Matendo ya Mitume 11 anzia 22 hadi 27.
11 22 hadi 27 inasema hivi: habari hizo za watu hao
Ndio. Sasa sikilizeni, sikilizeni. Ndio. Habari hizo za watu hao
zikafika masikioni mwa kanisa
zikafika masikioni mwa kanisa,
lililokuwako katika Yerusalemu,
na kanisa hilo lilikuwa Yerusalemu.
wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia.
Wakamtuma Barnaba aende mpaka Antiokia.
Naye alipokwisha kufika na kuona neema ya Mungu akafurahi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo,
Maliza. Ndio. Maliza.
maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani.
Ndio. Maliza. Ndio.
Watu wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Kisha akatoka akaenda Tarso, akamtafuta Sauli.
Ndio. Nani? Endelea.
Hata walipokwisha kumwona akamleta Antiokia.
Maliza.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ndio. Ndio. Maliza.
Siku hizo hizo
Manabii.
manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia.
Ndio. Kwenda. Kumbe manabii walio, nimesema maandiko mawili. Manabii walioteremka kutoka Antiokia. Wa kwanza anaitwaje?
Barnaba, Sauli
Wa pili anaitwaje? Sauli ni Paulo ama si Paulo?
ni Paulo.
Na wanaitwaje?
Manabii, manabii.
Wanaitwaje? Hiyo ni ya kwanza. Haya, sikiliza sasa. Sasa naomba sasa nisomee hiyo Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza.
13. Na huko Antiokia, katika kanisa lilikuwako, palikuwa na manabii na walimu,
Huko Antiokia katika kanisa ndio kulikuwa na manabii. Hao watu walioenda ni manabii na walimu.
nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nije na Lukio Mkirene na Manaena aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herodi na
Na wa kwanza ni Barnaba na Simeoni, ndio. Maliza. Ndio. Maliza. Na nani? Na walikuwa manabii, si ndio?
Sauli. Ndiyo
Ndio nikatoa kwenye Qur'ani ikasema kuna mji uliteremshwa, ulituma mitume wangapi?
watatu
Nao mitume watatu wametajwa, Sauli yako da, na mji wenyewe unaitwaje?
ako ndani Antiokia.
Kama nyinyi mnakataa, si mtupe huyo mji, si Antiokia, na mtoe manabii wengine kama si Paulo hayuko ndani.
Wakristo haleluya. Alafu sioni mwalimu wangu, mimi nafikiria swali kidogo, swali ni jamaa, tumsukume sana kwa ukuta. Mwalimu ameuliza wapi andiko Paulo nabii, kama vile alivyosema akasema huyu nabii Yesu, lakini pale ni walimu. Narekebisha tu, akatoa aya, kulikuweko na manabii na walimu, na utakuta hiyo sio hoja yangu mwalimu. Naona hii imezidi maji, imezidi unga. Akatoa 40:78 na akatoa 36:12. Sasa mike ni ya kwako.
Kwanza swali yangu ameshindwa kujibu huyu bwana. Nataka andiko Paulo nabii, hakutoa. Pale imetajwa manabii na walimu. Herode ametajwa. Herode nabii wa Mungu.
Hapana. Tena mwalimu,
Paulo, Herode nabii wa Mungu.
walitoka Yerusalemu kwenda Antiokia,
Paulo hayupo katika manabii. Hawa walimu waliotajwa sema ni mwalimu, lakini sio nabii. Ni mwalimu, si nabii. Na hakuna andiko Paulo ni nabii, hamna.
na jina Barnaba Sauli akaongeza.
Hebu Paulo ni nani? Paulo ni nani? Ukurasa 120 kitabu ya Yehova.
Haya,
Amesema Sauli, hakusema Paulo kwanza.
Alisema Sauli, alafu yakaongeza msomaji wake neno ambalo hakuna
Amesema Sauli. Akaongeza msomaji wake akasema Sauli ndiyo nani?
nabii na Barnaba hakuna hapo.
Paulo. Soma sasa, soma hapo.
Haya, inasema hivi kwanza, maana ya Sauli sio? Inasema Sauli ni neno la Kigiriki,
Sauli ni neno la Kigiriki, maana yake ni mtu.
maana yake ni mtu mwenye tabia mbaya ya makahaba kahaba.
Unasikia hiyo maneno? Hiyo ndio maana ya Sauli. Hebu peleka kidogo,
Haya, chini inasema hivi, Paulo ni mtu mwenye kupenda
inasemaje? Paulo ni mtu kumenya kupenda.
ngono sana.
Unasikia hiyo maneno?
Amekuwa kahaba muda mrefu.
Kumbe ukisikia Sauli ama Paulo ni mtu kahaba muda mrefu. Wewe unatuletea watu wa Koinange unawafanya manabii wa Mungu. Sasa mimi narudi 40:78. Sasa najibu swali yako ndani, sikiliza. Na hii swali usiwahi kuuliza wakati mimi niko. Usiwahi kuuliza kama mimi niko. Na kujibu 40:78 Qur'ani.
Haya, 40:78.
Soma sasa.
Na kwa yakini,
Tulia Waislamu, takbir! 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 Sasa soma aya ni mjibu.
na kwa yakini
Sikilizeni Wakristo, Sikilizeni Wakristo vizuri. Kwa yakini
tuliwatuma mitume kabla yako,
tuliwatuma mitume kabla yako wewe Muhammad,
wengine katika hao
wengine katika hao
tumekusimulia majina yao na habari zao,
tumekusimulia majina yao na habari zao.
na wengine hatukukusimulia.
Hatuja. Sasa hao ambao mtume amesimuliwa na wengine hajasimuliwa majina yao, Paulo yuko 464 maelezo yake 164.
400 400.
Tusikilize, tunamtafuta Paulo kama yuko ndani katika hiyo orodha.
Haya, 464.
Unautayarisha Wakorintho wa kwanza 15:9.
Haya,
Sikiliza sasa, tunamtafuta Paulo katika hiyo orodha kama yuko. Sikiliza.
inasema, inaonyesha kuwa
Sikilizeni sasa Wakristo, inaonyesha ya kuwa
kuna chungu ya mitume ambao
kuna mitume wengi ambao
hayakutajwa majina yao katika Qur'ani.
hayakutajwa majina yao ndani ya Qur'ani.
Basi zile hadithi
Basi zile zinaitwa hadithi, zile hadithi
zinazotaja idadi ya mitume wakubwa
zinazotaja idadi ya mitume wengine ni wakubwa na wengine wanasemekana ni wadogo, si sahihi.
na wadogo si sahihi.
Kwa hivyo ukimpata mtu anasema yeye ni nabii mdogo, huyo si nabii wa Mungu, kwa sababu mbele ya Mungu manabii wote ni the same. Hakuna mkubwa wala mdogo, manabii wote ni the same. Hakuna mbunge mkubwa wala mbunge mdogo, wote ni members of parliament, wote ni wabunge. Hakuna mbunge mkubwa, hakuna mbunge mdogo. Kwa hivyo ukipata nabii anasema yeye ni mdogo, utajua huyo sio wa nani? Si wa Mungu. Nauliza Paulo, Paulo yeye nabii mdogo ndio usio wa Mungu? 15:9 wa Korinto wa kwanza, 15:9 wa Korinto wa kwanza.
Haya, Yusufu analia hapa, anasema tusisome,
15:9,
ati ya uongo, wacha niishike asiibe. Haya, inasema hivi, maana mimi ni mdogo katika mitume,
15:9 ataiba tu. Maana Paulo anajitaja mwenyewe, anasema mimi ni mdogo katika mitume. Tulia. Na Mungu anatuambia mitume wake hakuna mkubwa wala mdogo. Paulo anasema mimi ni mdogo katika mitume. Kama wewe ni mdogo katika mitume, je, wewe ni mtume wa Mungu? Endelea sasa.
nisiyestahili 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 huitwa mtume.
Nisiyefanya nini? Nisiyefanya nini? Istahili kuitwa mtume. Short and clear. Kumbe Paulo haistahili kuitwa nani?
Mtume.
Mtume. Marufuku kama bangi. Kwa hivyo ukiona mtu anasema Paulo ni mtume, ashamkufuru Paulo wake mwenyewe. Paulo anasema mimi sistahili kuitwa mtume. Nyinyi mlitoa nani Bible hiyo? Sio Qur'ani. Hasa akauliza wale waliotumwa Antiokia. Kwanza Mwenyezi Mungu hakuwataja majina. Kisha hii ni mtume gani anatafutwa kama anatafutwa na haonekani? Yaani kwenye Qur'ani hayuko, kwenye Biblia hayuko. Sasa anauliza hao watatu ni kina nani?
Sasa wewe unataka kila wakala, Mungu hakuwataja, si mitume wa Mungu hakuwataja hao watatu, Mwenyezi Mungu hakuwataja majina yao Kabisa.
Wala mji hakutaja.
Ndio hivyo imeishi, habari imekamilika. Waislamu takbir, takbir. Nafikiri nimemaliza dakika zangu 5.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.